Jambo na habari za asubuhi, mtazamaji wetu wa ITV Super Brand Afrika Mashariki popote pale ulipo duniani. Mimi ni Benjamin Mzinga, karibu katika kipindi hiki cha Kumekucha, ambapo hapa tupata fursa kufahamu yale ambayo yamejiri katika magazeti ambayo tumebahatika kupo nayo kwa siku hii ya leo, na moja kwa moja nitakupeleka kwa mwenzangu Victoria ambaye yuko tayari kukujuza kile ambacho kimejiri katika magazeti. Victoria, habari za asubuhi?
Habari ni salama, sio kwako Benjamin.
Salama kabisa, karibu sana uwanjani wako.
Asante. Habari za asubuhi mtazamaji, karibu sana katika udondozi wa magazeti wa Disemba 15, 2025. Ni siku chache zimesalia tumalize mwaka. Karibu sana, na hapa tunaanza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Shinikizo la damu hatari inayoathiri watu wa rika zote. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 5 wa gazeti la Nipashe. Muhimbili yabaini janga majeraha ya moto majumbani. Utafiti wa wataalamu wafichua hatari zilizojificha, wanawake na watoto waathirika zaidi. Habari ipo ukurasa wa 3. Video kushawishi kupewa rushwa na watalii mponza askari polisi. Habari ipo ukurasa wa 7. Na koti yatoa ruksa raia wa Marekani kumwasili mtoto wa Kitanzania. Habari ipo ukurasa wa 8. Balozi Bandora afariki dunia akiacha rekodi usuluhishi Afrika. Habari ipo ukurasa wa 8. Gazeti la Nipashe. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, mmoja wa mataifa isifu Tanzania kwa mfano wa amani. Habari kamili ipo ukurasa wa 7. Na hapa kuna habari picha inamuonyesha waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi Mahmoud Thabit Kombo akikabidhi ujumbe maalum wa Rais Samia Suluhu Hassan kwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa UN Marekani hapo jana. Serikali yaagiza wananchi kuweka akiba ya chakula. Habari ipo ukurasa wa 8. Uchumi wazidi kuimarika. Habari ipo ukurasa wa 2. Wakandarasi wanawake wajenga barabara ya bilioni 45. Habari ipo ukurasa wa 3. Viongozi 8 wasimamishwa fedha za miradi. Habari ipo ukurasa wa 2. Vijana wahimizwa uzalendo, biashara mtandaoni. Habari ipo ukurasa wa 15. Na Rita yaagizwa vyeti vya kuzaliwa ndani ya saa 48. Habari inapatikana ukurasa wa 3. Serikali yapewa ushauri kuhusu uchumi. Habari ipo ukurasa wa ndani. Gazeti la Habari Leo. Uhuru kweli daima, Tanzania rejea ya amani ni UN, ni kauli ya katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres wakati akipokea ujumbe wa Rais Samia Suluhu Hassan uliowasilishwa kwake na Waziri Kombo. Habari ipo ukurasa wa 7. Rais Samia wagusa wasomi utekelezaji ahadi, wamo wachumi, wanasiasa wakongwe, viongozi wa dini na wafanyabiashara. Habari ipo ukurasa wa 2. Hospitali JKCI ilivyofanya mageuzi utoaji wa huduma ya moyo. Habari ipo ukurasa wa 3. Dkt. Nchimbi kuweka jiwe la msingi UDSM Bukoba. Habari ipo ukurasa wa 5. Waziri Ulega kosho mradi unaotekelezwa na wanawake. Habari ipo ukurasa wa 6. Simanzi mwili wa Jenista ukipokewa Songea. Habari ipo ukurasa wa 2. Na mvua kubwa yabomoa nyumba zaidi ya 200 Kahama. Habari ipo ukurasa wa 16. Gazeti la Uhuru. Mwananchi ukurasa mbele, serikali ya banwa kuzima internet TLS, wanaharakati wafungua kesi wakiomba amri 10 kuhusu madai ya ukiukaji sheria katiba, wataka wadaiwa wazuiwe moja kwa moja kuzima internet. Habari kwa ukurasa wa 3. Gazeti la Mwananchi. Suluhisho la kudumu tatizo la maji. Habari kwa ukurasa wa 2. Rushwa barabarani bado pasua kichwa. Habari kwa ukurasa wa 4. Serikali Kigoma ya wahoji wakimbizi 52 kutoka DRC. Habari kwa ukurasa wa 2. Gazeti la Mwananchi. The Citizen kurasa mbele, aliye na nguvu anaishi uhaba wa maji ukiendelea. Habari kwa ukurasa wa 3. Mahakama yatupilia mbali kesi ya kashfa ya Seti dhidi ya Zitto. Habari kwa ukurasa wa 2. Na serikali yatangaza matumizi ya akili unde kufungua ajira bunifu na maendeleo jumuishi. Hizo ndizo habari katika gazeti la The Citizen ambalo linaandika habari zake kwa lugha ya Kiingereza. Daily News pia huandika kwa lugha ya Kiingereza ukurasa mbele, au Umoja wa Mataifa wasema Tanzania ni kielelezo cha amani. Na hapa pia kuna habari picha inaonyesha Waziri Kombo akimkabidhi ujumbe kutoka kwa rais, ujumbe wa Rais Samia, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa. Mageuzi sekta madini yaleta matokeo. Habari kwa ukurasa wa 2. Rais Mwinyi ahimiza waumini kulinda amani. Habari kwa ukurasa wa 3. Na hatua kubwa yafikiwa katika sekta ya afya. Habari pia inapatikana ukurasa wa 3 gazeti la Daily News. The Guardian, Muhimbili yatibu wagonjwa 100 wa majeraha ya moto wa gesi majumbani kwa mwaka mmoja. Habari inaendelea ukurasa wa 2. Na vyuo vikuu viweke kipaumbele uchunguzi wa kutatua changamoto, ni kauli ya Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi. Jaji aonya ongezeko la wafungwa wakimbizi magerezani.
Habari ipo ukurasa wa pili. Na wajawazito wanahitaji kula vyakula vya asili, habari ipo ukurasa wa 4. Gazeti la The Guardian, mtazamaji, sasa tuziangazie habari za michezo, burudani, tujue nini kimejili huko viwanjani. Salah afungua ukurasa mpya na Arne Slot, Samatta aituliza Stars. Hizo ndizo habari kubwa katika gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa michezo. Uhuru michezo, Stars yapewa njia kutoboa AFCON 2025. Mtibwa kusajili striker wa kigeni, habari ipo ukurasa wa 23. Azam FC kwanza tizi Disemba 23, habari ipo ukurasa wa 23. Ni safari ya mabilioni ya fedha AFCON 2025, habari ipo ukurasa 15. Hapatoshi masumbwi Boxing Day, habari ipo ukurasa wa 23. AC Milan ya banwa Italia, habari ipo ukurasa wa 23. Gazeti la Uhuru Habari Leo michezo, mtazamaji. Stars yampa matumaini Gamondi, Yanga Mazembe wamlilia ushindi, Bunda Taus Queens za pokwa point, Dulla Makabila mshukuru Majizo, habari ipo ukurasa wa 21. Manara ataka nyota wa zamani kuthaminiwa, habari ipo ukurasa wa 23. Gazeti la Habari Leo. Nipashe michezo, Arteta aonya Arsenal anavyotaka taji la EPL, habari ipo ukurasa wa 21. Yanga yaweka rekodi kali 5, ni baada ya kucheza michezo mitano tu ya ligi kuu bara na ikikusanya point. Rushana ivuruga Simba Sports Club, habari ipo kurasa wa 23. Gazeti la Nipashe. Mwana Sport, hili gazeti mahususi kwa habari za michezo na burudani. Celine Dion anazeeka na pesa zake, habari ipo kurasa wa 13. Waarabu watia mkono Simba Sports Club, kocha Fadlu atajwa, mabosi wasikilizwa, habari ipo kurasa wa pili. MZIZE atibua hesabu Yanga, Pedro atoa msimamo, mabosi waingia sokoni, habari ipo kurasa wa pili wa gazeti hili la Mwanasport. Na ratiba ya EPL leo ni Man United dhidi ya Bournemouth saa 5 usiku uwanja wa Old Trafford. Na kimataifa anabaki ni kocha Liverpool Arne Slot anatarajia mshambuliaji wa timu hiyo Mohamed Salah kubakia katika kikosi chao hadi mwisho wa msimu. Na hivi ndivyo ambavyo gazeti la Mwanasport linaonekana katika kurasa zake zote. Mtazamaji, asante kwa kuitazama ITV. Huo ndio udondozi wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Mimi Victoria Mwakisimba, na sasa nakurejesha kwake Benjamin.
Haya, shukrani sana, asante.
Asante.
Haya, mtazamaji, tunakushukuru kwa kuendelea kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki cha Kumekucha. Umepata fursa ya kufahamu yale ambayo yamejiri katika udondozi wa magazeti. Mimi ni Benjamin Mzinga, tafadhali endeleeni kuitazama ITV Super Brand Afrika Mashariki.